Karibu MPJ Mifumo. Leo ninaonyesha Internal Exam Analyzer for A Levels. Huu ni mfumo ambao utakwenda kuchakata matokeo ya A Levels. Haijalishi shule yako iko na combination 7, 8, mfumo huu una handle kila combination na utakuchakatia, utakufanyia analysis kwa kila kombi, lakini general analysis uko vizuri vizuri than ever. So ukifika hapa as usual, MPJ Mifumo unakaribishwa na interface yetu itakayokutaka uweze kuingiza credentials zako, username pamoja na password. Then let's go. Then tuna login. Mfumo wetu ni mwepesi, sekunde 2-3 umeshafunguka. Ukifika hapa, this is our interface. Kabla hujaendelea popote, njoo kwenye file and then option and then trust center, then trust center setting, then macros setting. Utaikuta iko hapa na change iwe hapa. This will be better for you, na mfumo utakutendea haki. Without doing so, mfumo hauwezi kwenda popote na utabaki hapa hapa, hauwezi kunavigate popote. First thing to do after enabling macros, tunakuja kwenye registration page. Hapa utaona shule yako, utaregister hapa details zote. Unaweza ukatumia fomu hii ambapo itakurahisishia kufanya registration, lakini hapa chini tutaregister wanafunzi wetu hapa. Tutaregister darasa, tutaregister namba za simu, tutapata pia status ya usajili wetu. Kwa mfano huyu awe kama jina la mwanafunzi wetu, then sex yake ni male, darasa lake ni form 6. We can change here, inaweza form 5 au form 6, let's say for example form 5, na itakuwa hivyo. Then tukisajili namba ya simu kwa mfano, let's say this is the number, utaona nakwambia registration is complete. Lakini kama hatutasajili namba, tutaambiwa pale hapako sawa. Kama hatutasajili sex, pia tutaambiwa register sex. So mfumo huu unakukumbusha popote uliposahau. From there unakwenda kwenye sehemu ya kuregister combination, class teachers na comments pamoja na jina la mkuu wa shule hapa. Hapa ukifika utakutana na hizi combination never change. Hizi ziache kama zilivyo, badili walimu wa hizo combination, walimu wa hayo madarasa, hizo streams ambazo ni combination. From there utakuja ubadili kama unapenda maoni ya mkuu wa shule na kuandika jina la mkuu wa shule huku chini. After then utakuta hapa iko vizuri tu, utarudi tena pale. From there we go to dashboard. Second thing to do, unakuja hapa kwenye data entry kwa midterm. Data entry ya midterm hii itakupa nafasi ya wewe kuweza kuingiza namba za huyo mtoto kuanzia 0501 ambapo ni format tu ya advance. Utavuta kwenda chini kwa idadi ya wanafunzi wako wote mpaka kule chini. Sehemu hii tu nyekundu hapa utaregister. Lakini kama PC yako haina spidi, CPU yake ni ndogo, haina uwezo, yani processor ni ndogo sana, wewe utakapofika hapa utakuja utapause calculation, yani utastop mfumo usifanye calculation, utaingiza marks zako na kufanya logistics zote, then utakuja ucalculate na mfumo utakwambia umeshamaliza kucalculate ndani ya sekunde moja tu. Then baada ya kuingiza marks zako huku vizuri kabisa, unakuwa uko tayari kuona matokeo yako. Combination na maeneo mengine haya yote yanakuja automatic. Then we go where to dashboard. Baada ya hapo una uwezo wa kuingiza terminal ama annual, mitihani ya terminal ama annual, logistics zote ni sawa. Utasajili hapa namba tu za wale wanafunzi hapa tu sehemu nyekundu, then mambo mengine ni kama kule kwenye midterm. From there matokeo yetu sasa ni haya. Tukiingia sehemu ya ku see results hapa, see results, tunakuja kuona matokeo yetu ni haya, yamepangwa katika mfumo huu. Ka graph ketu kako hapa, unaweza ukaona GPA inaonekana hapa, category ya shule ni government, lakini analysis ndogo ziko hapa pamoja na sehemu hii. Hapa unaweza pia ukaprint sehemu hii kwa kukliki hapa print, na utakachokifanya utachagua usave wapi. Let's say labda tusave kwenye desktop, na tutaona mfumo wetu una print na one way, matokeo yetu yanakuwa yako pale, yameshatokea vizuri kabisa kabisa. Then unaweza pia ukakliki kuona summary, of which hiyo summary ni hii hapa.
Itakuonesha waliosajiliwa wangapi, waliofanya wangapi, GPA imekuwa scored ngapi, division 1 mpaka 4 mpaka 0 kwa percentage na kwa idadi inakuonesha hapa, lakini combination zote performance yake inaonekana hapa, lakini kwa masomo yote na performance grade performance inaonekana hapa, GPA pamoja na ranking ya masomo yote yaliyo participate katika huo mtihani yataonekana pale. From there unaweza ukaona matokeo katika format ya NECTA, of which ni vizuri kuwa na hii format, yanaonekana hapa vizuri tu kabisa, na analysis ndogo ndogo zimefanyika hapa juu. Then we go to dashboard. Hapa kwenye NECTA like tumeshaona best in the last 10 wako hapa, unaweza ukawaona, na hii ni page moja iko very clean. Then tunaweza tukaona best kwa kila somo, kila somo lililoshiriki katika mtihani huo basi litaonekana hapa performance yake, wale best 10. Then kuna division summary ambapo shule yako itaonekana pale na utapata analysis vizuri, division 1 ziko ngapi za wasichana wavulana total, pamoja na GPA ya shule ni ngapi na percentage pass iko kwa asilimia ngapi. And then baada ya hapo tunaweza tuka export sasa parent SMS. Mfumo huu una uwezo wa kutuma SMS kwa mzazi na zitakuwa exported to the desktop kama hivi. Tukiklik hapo okay, maanake tayari tunaweza tutaziona SMS zetu kwa desktop na nitakwambia utatumaje. Then we can export report data. Report data yetu inakaa pia kwenye desktop vizuri kabisa na inakuwa iko ready exported after clicking these buttons. Hapa tunaweza pia tukafanya assessment ya behavior ya mwanafunzi kwa vipengele hivi jumuishi vyote. Utaona namba ya mwanafunzi hapa, utaona jina lake, lakini pia ukiklik enter utakuwa unaona namba zinaongezeka na wanafunzi pia wanabadilika. So hapa unakuja unaweka grade, unaweka comments, hizi zote zitakwenda kutokea kwenye ripoti ya mzazi, na ukumbuke SMS zetu tulizozi export ziko hapa na report data ziko hapa, of which hizi zote zimekuwa spooled kwenye hiyo. Ukiklik hapa unarudi hapa, and then you can read about me. Yes, it is MPJ, we thank you for choosing us. Sehemu hii ya hiki kitabu na sehemu hii yenye hii lens ni clickable hapo. Hapa unaweza ukaprint chochote ambacho ni page yenye matokeo. Kwa mfano nataka ni print labda matokeo NECTA like results. Okay, nataka ni print labda na summary na best 10 wangu nina select hapa, then nakuja nagonga hapa na ninapata PDF moja ikiwa imezipanga zote kabisa vizuri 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 kabisa. Kama unavyoweza ukaona mpangilio ni mzuri na dokumenti zote zinakuwepo huku chini zimepangiliwa sawa sawa kabisa. Kama ulivyokuona mkeka ni very clean, umepangwa vizuri, peji yake haijavuka, na unaweza kuona summary yetu hii hapa tulio select. So chochote ambacho utakiselect pale kitakuwa printable na kitakuwa printed ndani ya sekunde. MPJ we are so automatic, na hiyo ni advanced. Then tuone namna ya kutoa ripoti. Tunaweza tukasave kazi yetu hapa ama tukatoka nje ya mfumo wetu hapa. Then let's say tumetoka nje ya mfumo wetu, nao tunataka tuone hizi SMS zetu ambazo tumeziexport ni hizi hapa. Hizi ndio SMS ambazo tumeziexport kama zinavyoonekana hapa. Nasema habari, pokea matokeo ya mwanao Meshaki Kisimango Filipo anayesoma shule ya sekondari Songea Girls tahasusi ya HGE. Matokeo yake ni hayo hapo, yanaonekana vizuri sawa na division 3 ya 13. Kwa matokeo haya amekuwa mwanafunzi wa 359 kati ya wanafunzi 416 waliofanya mtihani. Imetolewa na ofisi ya taaluma. Yeyote ambaye utakuwa umesajili namba yake, matokeo yake yatakuja hapa, na namna ya kutuma hizi SMS kwenda kwa wazazi utanipigia simu. Then from there tuna MPJ student report data. Hizi ziko zimekaa design hii, huwezi kuzielewa sana kwa sababu ni taarifa nyingi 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 sana hivi. Cha msingi hapa utakachokifanya wewe, hizi zitakuwa ni mwongozo wako. Jina imeandikwa MPJ Student Report tu. Nitakupatia hiki kitu hapa. Wakati nimekupa mfumo, nitakupa package pia ya hii Word hapa imeandikwa MPJ Report Manager. So tutaingia kwenye MPJ Report Manager. Itafunguka Word yetu na itatuomba tuweze kuscoop taarifa kutoka kwenye every student report. Hiyo ni page yetu ambayo iko na zile taarifa, tutakubali. Tukikubali, mfumo unatambua, ukiweka kwenye desktop tu unatambua ile ripoti yetu iko pale.
Na unaweza ukaona hapa tukija sehemu ya mailing hapa ili tuweze kupreview, unaweza ukapreview mtoto wa pili, ukapreview mtoto wa tatu, unaona kila kitu kinabadilika huku. Sasa kabla hatujaenda huko, utakuja ubadili sehemu hii, ni wewe badili unavyotaka maeneo hayo ya hapo juu. Pia utakuja ubadili hizi taarifa huku chini, maagizo haya huku chini. Hii maeneo yote kuanzia hapa kuja mpaka huku juu, huku ni automatic inasoma kutoka kwenye kamfumo ketu haka karipoti haka. So it is better ukawa na mfumo huu, na ukishamaliza hapa kuedit kila kitu sehemu hii hapa na chini kule kwenye maagizo, unakuja sehemu imeandikwa mailings kwenye Word yako, alafu njoo sehemu imeandikwa finish merge, njoo kwenye print document, chagua print kuanzia mtoto wa kwanza. Let's say mimi na watoto labda 7, print mpaka 7, then uta okay. Itaomba printer yako ni ipi, utachagua printer yako kama nataka print moja kwa moja kwenye karatasi au kama natengeneza PDF utachagua, then uta okay. Ita prompt usave wapi. Mimi nataka save kwenye desktop, hapo nita save. Then spooling ya data inafanyika ndani ya sekunde chache, na tayari kama hivi ninavyoongea ripoti zote zimekwisha kutoka. Ripoti ngapi? 7, 1 of 7. Manake ripoti zote nilizo select 7 zile zimetoka vizuri kabisa. Na hapa umesha print, kama ni kuprint au kama ni PDF utaenda utaprint, na tayari ripoti zitakuwa zimeshatoka na ziko organized. Vipengele vya jumuishi vya tabia tulivyo assess kule tulifanya assessment vinatokea hapa na matokeo yote yako hapa. Huyu mwanafunzi anapata combination yake iko hapa, huyu anasoma taasisi gani inaonekana pale, na comments zinaonekana hapa, sehemu ya tathmini ya ufaulu hapa, maoni ya mwalimu wa darasa atatokea jina na maoni yake, lakini maoni ya mkuu wa shule jina pamoja na maoni ya mkuu wa shule yatatokea hapa. Maagizo yote yatafanyika hapa, na tayari ripoti yako itakuwa imekidhi vigezo vyote kabisa, vyote vyote vyote. Sehemu hii inamwambia mzazi uzito wa alama uliotumika kuweza kumgrade mwanafunzi na kumposition mwanafunzi. So MPJ Mifumo is better, is better, more than better. So we welcome you. Nunua mfumo wa MPJ upate kurahisishiwa kazi zako, na usisahau kusubscribe kwa channel hii ili uweze kupata video na maelekezo mengi juu ya mifumo ya MPJ. Thank you very much.